السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqh iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na Sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea katika al-babu athalith, mlango wa tatu unaoelezea fi mawaqiti salat, katika nyakati za sala. Na tuliangalia katika darsa zilizopita nyakati za sala tano, isipokuwa wakati wa sala ya alfajiri ndio ambao hatukufafanua katika darsa zile. Tuliona katika sala ya dhuhuri, sala inaingia wakati indama tazulu shams, wakati jua linapopinduka kutoka katika usawa kwenda upande wa magharibi na kivuli kuanza kwenda upande wa mashariki. Inaendelea dhuhuri mpaka kivuli cha mtu au kitu kinakuwa ni kama mfano wake. Hapo sasa ndiyo dhuhuri inatoka inaingia laasiri, zinapokezana. Kwa hiyo laasiri inaendelea ila sfirari shams, mpaka jua kupiga umanjano ule wa kujitayarisha kuzama, pale ndiyo laasiri inatoka. Sawa eh? Mpaka jua likizama tena laasiri inakuwa imeshatoka na maghrib imeingia. Na isha nayo inaingia pale ambapo mawingu mekundu yatapoondoka yote upande wa magharibi. Kwa hiyo mawingu mekundu ndiyo dalili ya kuingia au ya kuwepo swala ya magharibi. Kwa hiyo yakiondoka yale mawingu mekundu, basi tayari isha imeshaingia. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaendelea na wakati wa sala ya alfajiri. Wanasema wanazuoni rahimahumullah, wa waqtu salati alfajri, na wakati wa sala ya alfajiri, min tului alfajri athani, unaanzia tokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ila tului shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Alfajiri, sala ya alfajiri inaingia tokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo hapa inaonekana na ndivyo ilivyo kwamba hizi alfajiri zipo mbili, kama alivyosema hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alfajru fajrani, alfajiri zipo alfajiri mbili. Kuna alfajiri ambayo ni halali kula lakini ni haramu kufunga au ni haramu kusali, afwan. Fajru yahillu fihi at-ta'amu wa yahrumu fihi as-salah, alfajiri ambayo inahalalika kula, yani daku, na haifai kusali, yani ile sala ya alfajiri, ndio ile alfajiri ya kwanza. Na kuna alfajiri ya pili ambayo ni haramu kula, yani kuendelea kula daku, na ni halali kusali, yani kusali sala ya alfajiri, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwamba alfajiri ziko mbili, fajrun kadhib, wanazuoni wengine wanaita ile ya kwanza ni alfajiri ya uongo, Fajrun kadhibun, alfajiri ya uongo ambayo la yadkhulu ma'ahu waqtu salati alfajr, ambayo sala ya alfajiri haiingii pamoja na hii alfajiri, yani sala ya alfajiri haisii kusaliwa katika alfajiri ile. Wala yamna'u min at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i liman arada as-sawm, na wala haizuii mtu kula wala kunywa wala kulala na mkewe kwa yule aliyekusudia kufunga, haimzuii alfajiri. Wa fajrun sadiq, na kuna alfajiri ya kweli, wa huwa alladhi yadkhulu ma'ahu waqtu salati alfajr, hii ndiyo ambayo sala ya alfajiri inaingia pamoja na sala hiyo, yani sala ya alfajiri inaingia kwa kuingia wakati huo wa alfajiri ya kweli. Wayamna'u min at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i liman arada as-sawm, na hii inamzuilia mtu kula, kunywa, kufanya tendo la ndoa kwa yule aliyekusudia kufunga, kama alivyosema Allah jalla jalaluhu katika Suratul Baqara aya 187, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr, yani na kuleni na kunyweni mpaka ikubainikieni uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi kutokana na alfajiri. Yani kuleni na kunyweni mpaka ikubainikieni ile alfajiri ya kweli, alfajiri ya pili kutoka katika hii giza la alfajiri ya kwanza au giza la usiku. Tayari hapo? Naam. Kwa hiyo alfajiri hizo ziko mbili. Wakati salatu alfajri, tukirudi katika kitabu chetu kwamba na wakati wa sala ya alfajiri, min tului alfajri thani, inaanzia tokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ila tului shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Wa yustahabbu ta'jiluha, na inasuniwa kuiharakisha hii sala ya alfajiri. Idha tahaqqaqa tuluu alfajri, kutapothibitika na kupatikana uhakika wa kuchomoza kwa ile alfajiri. Yani ikiwa utapatikana uhakika kwamba alfajiri imechomoza, basi ni sunna kuiharakisha ile sala ya alfajiri ikasaliwa mapema iwezekanavyo. Na tukisema mapema, kama tunavyokariri katika darasa zetu kwamba mapema ya kisheria, sawa? Mapema ni ya kisheria, sio mapema ya kupima kwa akili tu. Sheria imeweka wazi kwamba baina ya adhana na iqama angalau kuwe na muda wa anayetaka kusali sunna, au kipimo ni kwamba kiwango cha mtu kula akamaliza kwa haraka au kwa wastani, sawa? Kwa hiyo kiasi dakika 10 wastani, Kwa hiyo ni sunna kuiharakisha, ni sunna kuiharakisha kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hata ile sunna ya kablia ambayo ndiyo sunna bora katika sunna zote za kablia na baadia au rawatib, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiiswali haraka mpaka anasema Bibi Aisha, fala adri aqaraa bi ummi alkitabi am la, sijui kama aliwahi kuisoma ile suratul Fatiha au hakuwahi, yani kutokana na ile haraka aliyokuwa akiiswali swala ile ya kablia, ili kupatikana wasaa mzuri wa kurefusha ile swala ya alfajiri, sababu ukianza mapema maanake unapata muda mzuri wa kurefusha swala ya alfajiri, ambayo ni sunna pia kurefusha kisomo kwa kadri, sawa, kwa kiwango cha wale maamuma wanaoswalishwa. Maana usije ukasema kwamba sunna bwana kurefusha, kwa hiyo ukasoma ukasoma mpaka tena ikawa huko nyuma wale wagonjwa wanaanguka, wale watoto wanasinzia, Hiyo itakuwa sio hekima na busara katika sala. Imamu mzuri ni yule ambaye anayechunga hali za maamuma wake, sawa?
Tayib, kwa hiyo iwe kwa wastani, irefushwe, lakini iwe kwa wastani ambao si wa kuwachosha sana wale maamuma, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amma ahadukum an-nas falyukhaffif, au kama qala alayhi salatu wassalam, yani atapoongoza mmoja wenu watu basi na apunguze ile swala yake. Fa inna fihim as-saghir wal-kabir wal-marid wa dhal haja, kwani hakika miongoni mwao kuna watoto, watu wazima, wagonjwa, wenye haja, wenye shida mbalimbali, wanataka kuharakia. Kwa hiyo ikiwa kwamba imamu anajiangalia yeye tu, basi huyo si imamu faqihi, sio imamu muelewa. Imamu muelewa ni yule anayeangalia hali ya mandhari ikoje. Wakati mwingine hiyo alfajiri inaweza hata kusomwa sura fupi, inategemea na ile mazingira yaliyopo. Lakini ikiwa mazingira ya safari mnaharakia, kwa hiyo mtasoma fupi, usilazimishe kwamba sunna ndio lazima iwe hilo hilo. Sunna wakati mwingine inabadilika, na sunna ni ile kuwafanyia watu wepesi. Hiyo ndio sunna kubwa zaidi na ndio msingi mkuu katika dini. Tayib, anasema rahimahullah kwamba hadhihi hiya alawqat, hizi ndizo nyakati allati yushra'u ada'u salawat alkhams fiha, ambazo zimewekewa sheria ya kutekelezwa hizi swala tano ndani yake. Hizi ndo nyakati ambazo tumetakiwa swala tano kuziswali ndani yake. Na katika kufafanua zaidi huu wakati wa alfajiri, tofauti yake kati ya hizi alfajiri mbili, utajuaje tofauti yake na alama yake? Anasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Ash-Sharh Al-Mumti' juzuu ya pili safha 107, anasema wa dhakara al-ulama, na wakataja maulama, anna bainahu, yani baina ya hii alfajiri ya uongo na baina ile alfajiri ya kweli, thalathata furuq, yani tofauti tatu. Kuna tofauti tatu kati ya alfajiri ya kwanza na alfajiri ya pili. Alfarqu alawwal, tofauti ya kwanza, anna alfajr alawwal mumtaddun la mu'taridun, kwamba alfajiri ya kwanza ni yenye kwenda kwa urefu, haikwenda kwa upana, yani ule weupe wake umekwenda kwa urefu au kwenda kwa upana. Yani ni vipi? Yani mumtaddun tulan min ash-sharqi ila al-gharb, yani ule weupe wake unakuwa umenyanyuka kutoka upande wa mashariki kwenda magharibi. Sawa, yani ukiangalia upande wa mashariki basi unakutia kuna weupe fulani umerefuka hivi kwa juu. Wathani, na ile alfajiri ya pili, mu'taridun min ash-shamali ila al-janub, yani ni pana, ule weupe wake umetandaa kwa upana kutoka upande wa kaskazini, yani unatoka upande wa kaskazini kwenda upande wa kusini. Sawa. Kwa hiyo weupe wa alfajiri hizo mbili ndio unatofautiana hivyo, moja ni mrefu, moja ni mpana. Sawa, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba innahu kadhana bisarhan, yani inakuwa hii alfajiri ya pili ni kama mkia wa mbwa mwitu, yani unakwenda mawimbi mawimbi hivi tayari. Kwa hiyo hiyo inataka lakini utaalamu, sio tu mimi na wewe tukaangalia, pengine unaweza ukaona alfajiri kumbe haijaingia. Kwa hiyo inahitaji utaalamu wa mambo ya anga na kujua na kuwa na uzoefu pia taban. Yote hayo ni mambo yanayohitajika, si mambo ya kukurupuka. Sawa. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Alfarqu thani, tofauti ya pili kwamba anna alfajr alawwal yadhlim, kwamba alfajiri Inakuwa inakiza. Ay yakunu hadha an-nur limuddatin qasiratin thumma yadhlim, yani nuru hii, ule mwangaza unakuja kwa muda mchache, alafu tena kinaingia kiza. Sawa, eh? Inakuja ile weupe unaotoka mashariki kwenda upande wa magharibi, unakuja kwa muda mchache, alafu unafifia, unakuwa kiza. Walfajru athani, lakini alfajiri ya pili, la yadhlim bal yazdadu nuran wa idaa, haingii kiza, bali kila wakati ukenda inazidi tu mwangaza, nuru na mwangaza ule unaongezeka mpaka kuna pambazuka. Sawa, hiyo ni tofauti ya pili. Alfarqu athalith, tofauti ya tatu, kwamba anna alfajr athani muttasilun bilufuq, kwamba alfajiri ya pili inakuwa imeambatana na anga, yani laysa bainahu wa baina alufuqi dhulma, yani hakuna baina ya ile alfajiri ule mwangaza baina yake na baina ya anga kiza chochote, hakuna kiza. Walfajru alawwal, na alfajiri ya kwanza, munqati'u an alufuqi bainahu wa baina alufuqi dhulma, yani imekatika na anga, kwa maana baina yake na baina ile anga kuna kiza. Almuhimu kwamba cha msingi ni kuweza kujua tofauti kati ya hizi alfajiri mbili na kuweza kujua zile athari zinazopelekea baada ya sisi kujua hizi athari za alfajiri. Kwa hiyo tumejua kwamba alfajiri ya kwanza inaruhusiwa mambo yale tuliyotaja, kula, kunywa, tendo la ndoa, lakini alfajiri ya pili ni kinyume chake kwa yule anayekusudia kufunga. Ama ikiwa mtu hajakusudia kufunga, basi yote hayo anaruhusiwa hata katika alfajiri ya pili. Sawa eh? Tayeb. Kwa hiyo fayajibu ala almuslimin, kwa hiyo anasema kwamba inawajibika juu ya Waislamu ataqayyudu bidhalik, kujifungamanisha na nyakati hizi. Kwa hiyo ni inapasa na inawajibika na inalazimika kwa Waislamu kujifungamanisha na nyakati hizi za swala, walmuhafadhata alaiha fi waqtiha, na kuzihifadhi na kuzitunza katika wakati wake. Natakiwa tuzitunze na tuzihifadhi katika wakati wake hizi swala. Watarku taakhiriha, na kuacha kuzichelewesha. Natakiwa tuzihifadhi na tuzitunze, tusizicheleweshe wala tusizitoe nje ya wakati wake, ikiwa ni kwa kuchelewesha au kwa kuzitanguliza na kadhalika. Yani inatakiwa kwamba tukiswali tuswali ndani ya wakati. Nasema lianna Allaha tawaada alladhina yuakhirunaha an waqtiha, nasema kwa sababu Allah jalla jalaluhu amewaahidi kwa makemeo wale ambao wanaochelewesha swala kutokana na wakati wake, yani wanaitoa nje ya wakati, hawaiswali kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu amewaekea makemeo makali, ahadi kali amewawekea. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallin, basi ole wao wale wenye kusali. Fawailun lilmusallin, ole wao wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, hawa ni wale ambao kwa sala zao wanazipuuza, yani hawazijali, wanaziacha. Yatrukunaha maa alilmi biha, wanaziacha huku anajua kwamba swala ishaingia, lakini anaona bora amalize kazi zake, amalize kazi zake mpaka inaingia swala nyingine, anaendelea anaendelea. Ole wao watu wao. Na akasema pia Allah jalla jalaluhu, wa qala ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani wakaja baada yao kizazi, wakaja baada yao kizazi, adaa'u salata wattaba'u shahawat, Teza swala na wakafuata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayyan, basi hao watakuja kukutana na ghayy, kama ilivyo katika sura Maryam aya 59. Na akasema wal ghayyu, na hii ghayy huwa al'adhabu shadid, na'udhu billahi min dhalik, yani ni adhabu kali sana, almudhaaf, ambayo imeongezwa ukali wake, washarru walkhiba, na ni shari na fedheha, fi jahannam iyadhan billah, katika moto wa jahannam. Allah atukinge kutokana na moto na adhabu zake Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipotaja waja wema katika aya zile, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, alipotaja waja wema basi akataja baada yao fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yao kizazi, baada ya hao waja wema, adhaa'u sala, wakaipoteza sala, yani sala ikawa hawaisali vile inavyotakiwa kwa wakati wake, kwa nguzo zake, kwa sharti zake na kadhalika, katika mambo ya lazima. Wattabau shahawat, wakafuata matamanio pia nafsi zao, mtu akipenda anasali, asipopenda anaacha na kadhalika, katika upuuzaji wa sala. Basi hao ahadi iliwekwa kwamba watakuja kukutana na adhabu kali huko akhera. Kwa hiyo imesemwa ghai ni adhabu kali, ikasemwa pia vile vile ni sehemu katika moto wa Jahannam ambayo adhabu yake ni kali, na pia vile vile wailun ni wadi fi jahannam, ikasemwa kwamba ni bonde ambalo lipo katika moto wa Jahannam, bonde ambalo moto wake ni mkali mno. Pia imesemwa kwamba maana ya wailun. Kwa hiyo fawailun lilmusallin, ole wao au adhabu kali au bonde la moto wa Jahannam litawastahikia wale ambao wanaosali lakini sala zao hawajali nyakati zake. Kwa hiyo tujitahidi jamani, katika kuzichunga nyakati za swala zetu, yani tusizicheleweshe tukaziswali nje ya wakati, wala tusizitangulize ikawa tunaswali nje pia ya wakati. Inatakiwa tuhakikishe kwamba wakati umeingia ndio tuswali, sawa? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kabisa ambalo litalotuokoa na adhabu ya Allah jalla jalaluhu. Wakaendelea kusema wanazuoni, wa adau salawati fi awqatiha, na hii kutekeleza swala katika nyakati zake, ukasali swala kwa wakati wake, min ahabbi al-a'mali ila Allah, ni katika matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu azza wa jalla anapenda jambo la mja kusali kwa wakati. Kwa hiyo min ahabbi al-a'mali ila Allah wa afdaliha, ni katika amali anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu na ni katika amali bora zaidi. Nasema faqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sema kwa hakika aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah, kwamba amali gani inayopendeza zaidi kwa Allah. Ayul amali ahabbu ila Allah, je, amali gani inayopendeza zaidi kwa Allah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala waqtiha, ni kuswali kwa wakati wake. As-salatu ala waqtiha, yani kuiswali swala kwa wakati wake. Hii anaipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kujikurubisha kwa Allah, ukitaka kwamba Allah azza wa jalla akupende, basi wewe unasali swala kwa wakati wake. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ilivyokuja kwenye hadithi nyingine, anapenda kuona mja wake anajikurubisha kwanza kwa yale mambo ya fardhi aliyomfaradhishia kabla ya sunna. Kwa hiyo kama Katika hadithi kwamba wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, yani hajapatapo kujikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko kufanya yale niliyomfaradhishia. Na katika mambo aliyotufaradhishia Mola wetu ni hizi swala tano. Ni katika mambo muhimu sana, ni katika akadu arkani lislam, ni katika nguzo zilizotuliwa umuhimu zaidi miongoni mwa nguzo za Uislamu baada ya shahadatain. Kwa hiyo inapaswa kujitahidi katika kuzichunga swala zetu, kuswali kwa wakati, na hata kama una dharura basi ujitahidi kwamba umalize haraka haraka ili wakati wa swala usije ukatoka. Kwa hiyo hapo tunamaliza mlango wa tatu huo unaoeleza mawaqitu as-sala, nyakati za sala. Natumai itakuwa tumezifahamu nyakati za sala, sala tano za fardhi, na biidhnillahi tutakuwa tunazitekeleza kama vile ambavyo ilivyokuja katika sharia. Na alhamdulillah, sasa hivi hatuna kazi kubwa tukaanza kupanda juu ya milima au tukapanda sehemu za juu tukaangalia alfajiri imechomoza au bado, isha imeingia haijaingia. Alhamdulillah, kad kufina hadha al-amal, yani tayari tumeshatoshelezwa sisi, tumestareheshwa, hatuna haja ya kufanya amali hiyo. Tayari waliotutangulia katika maulama rahimahumullah, akiwemo Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi na kabla yake, wameifanya kazi hiyo. Kwa hiyo cha msingi ni kujikita na kuzingatia vizuri zile nyakati na kufuata maelekezo kama aliyoyatoa mwenyewe kwamba unapoingia muda wa sala basi angalau ziongezwe dakika 5 kabla ya kuadhini, sio kuongezwa dakika 5 baada ya adhana, yani ni kuongeza dakika 5 kabla ile kuadhini. Kwa mfano pale dakika 20 labda, kwa hiyo naadhini dakika 25, baada ya hapo tena tunapata ule uhakika wa kwamba muda wa sala umeingia. Tunaomba Allah azza wa jalla atuwafikishe katika kuzifuata nyakati ipasavyo, ili tuwe katika waja wanaopendeza kwake kwa kuswali sala kwa wakati wake. Tuingie sasa albabu rabi, mlango wa nne. Mlango huu unaeleza fi shuruti sala, masharti ya sala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa adillati dhalik, na dalili ya yote hayo, wa hukmi tarikiha, na hukmu ya mwenye kuiacha hiyo sala, wa fihi masail, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza hii inaeleza fi adadi salawati almaktuba, inaeleza idadi ya sala za fardhi. Sawa eh? Na hizi ni maarufu tunazisoma ili tufuate utaratibu wa kitabu, lakini kila mmoja anazifahamu. Min almalum au almalumu min ad-dini bidharura, yani katika mambo ambayo yanajulikana katika dini kwa ulazima, kila mtu lazima ayajue. Kwa hiyo idadi ya sala za fardhi, wanasema wanazuoni rahimahumullah kwamba adadu salawati almaktubati khamsun, idadi ya sala za fardhi ni tano. Adadu salawati almaktubati khamsun, idadi ya sala za fardhi zilizoandikwa na kulazimishwa ziko tano. Wahiya nazo alfajru waldhuhru walasru walmaghribu walisha, ni alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Tumeona kila sala na wakati wake unapoingia na unapotoka. Wa hiya mujma'un alaiha, na hizi sala tano zimekubaliwa, yani kumepita makubaliano juu yake, hakuna aliyetofautiana na mwenziwe katika Uislamu juu ya idadi ya sala tano. Kwa hiyo hizi ni mujma'un alaiha, zimekubalika mbele ya wanazuoni wote na Waislamu wote. Waqad dalla ala dhalik, na kwa hakika imejulisha juu ya hayo hadithu Talhata ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Ni hii hadithi ya bwana Talha ibn Ubaidillah, radhi za Allah ziwe juu yake, anna a'rabiyan qala, hakika kuna bedui mmoja alisema. Na kama tulivyopita mara kadhaa kwamba a'rabiyun ni rajulu yaskunu fil bawadi, ni mtu ambaye anayeishi katika majangwa, sawa, na kazi yake mara nyingi ni kuchunga ngamia, mbuzi, kondoo, sawa. Hiyo mara nyingi ndio inakuwa kazi zao. Kwa hiyo si watu wa mji, ni watu ambao wamejitenga na mji. Kwa hiyo hata zile akhlaqi zao huwa si akhlaqi za kimji, sawa eh? Au kiufupi tunaweza kusema kwamba ni mshamba hasa, sawa, naelewana vizuri. Yaani yeye akili yake iko katika yale mazingira yake tu yanayomzunguka, lakini anapokwenda sehemu za mji basi atajulikana kwamba mbona yuko tofauti. Ndivyo alivyokuwa Arabiyun, mabedui wa zama hizo. Nasema sasa kuna huyu bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, madha farada Allahu alayya min as-salat, ni kitu gani alichokifaradhisha Allah kwangu mimi katika swala? Je, kuna sala gani ambazo Mwenyezi Mungu amezifaradhisha na kuzilazimisha juu yangu? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, hizo sala alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni sala tano usiku na mchana, au mchana na usiku. Fil yawmi wal layla, mchana na usiku. Kama tulivyoona kwamba kuna sala ambazo ni za mchana, adhuhuri na alasiri, na kuna sala za usiku ambazo ni maghrib na isha na alfajiri. Tunaweza kusema ni usiku kwa sababu ukienda msikitini inakuwa kiza, na kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba bashiri almashaina fi dhulami binurin tamin yawm alqiyama, yani wabashirie wale wanaotembea katika viza vya usiku basi watapata nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Kwa hiyo na alfajiri tukienda msikitini na kwa kiza kiasi. Tayib. Kwa hiyo sala tano ndizo ambazo zilizofaradhishwa usiku na mchana. Alhadith, hadithi ikaendelea ambayo rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Na kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine kwamba hal alayya ghayruha, je, ninalazimikiwa mimi kuswali sala nyinginezo? Akamwambia hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ni kuswali sunna tu, wewe mwenyewe kujiongezea katika mambo ya kheri hukatazwi, lakini hizi ndizo ambazo ni za lazima. Wa hadithu Anas radhiyallahu anhu, na kuna hadithi nyingine, hadithi ya Sayyidina Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake, fi qissati ar-rajul min ahli al-badiya, kuhusiana na kisa cha mtu ambaye ni katika watu wa majangwani, katika hao mabedui. Sawa eh? Taban mabedui walikuwa wakija sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna visa vingi vilivyotokezea pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu mwingine anasema hadithi Anas radhiallahu anhu kuhusiana na kisa cha mtu katika watu wa jangwa, wa qawlihi linabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake huyu bedui kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia vipi? Wazaama rasuluk, na amedai yule mjumbe wako. Lugha zao zilikuwa ni nzito kidogo, sawa eh? Wengine wanakuja wanakuta ya Muhammad, Hivi hivi tu hamwiti ya Rasulullah. Wengine wanakuja ndo kama hivyo, anafanya haja msikitini, sawa zote hizo, lakini Mtume sallam anawachukulia kibusara na kihekima zaidi, sawa. Anaamrisha kwamba mwacheni kwanza amalize haja yake, alafu anaamrisha wamwage maji tu, alafu anamuita na anamfahamisha. Basi akishaitwa akafahamishwa, ndo anaomba dua za ajabu pia, kwamba Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan, ewe Mola nirehemu mimi na Muhammad na usimrehemu wengine yoyote baada yetu sisi. Naona dua hiyo, yaani hiyo inaonyesha namna gani alivyoridhika na muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, qad hajarta wasi'a, kwa hakika umefinya kitu kipana. Rehma za Allah ni pana, usizifinye namna hiyo. Usiombe dua hiyo. Wengine wanakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda juu ya ngamia, basi anamvuta tu, hebu niambie, naulizia kitu fulani. Kwa sababu anasema alimuona Mtume sallam vile alipovutwa akafanya alama katika shingo yake, kama ya kuchunika hivi kutokana na ile kuvutwa na huyu bedui. Kwa hiyo ilikuwa ni watu ambao hulka zao ni ngumu, kwa sababu hawajazoea kuamiliana sana na watu. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallam kwa kuwa yeye ni dhu khuluqin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, basi aliamiliana nao kwa kiasi ya kwamba aliziweza zile nyoyo zao pia. Kwa hiyo alipeleka Mtume sallam mjumbe katika hiyo sehemu ya Badia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu dini yao. Sasa huyu bedui akatoka kule baada ya kupata yale mafunzo ya yule mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kuja kuhakikisha mwenyewe kwamba kweli ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndo akamuuliza, wazaama rasuluk, na amedai yule mjumbe wako yule uliomleta, anna alaina khamsu salawatin fi yaumina wa lailatina, kwamba sisi tunapaswa tuziswali sala tano katika mchana wetu na usiku wetu. Kwamba sisi tunapaswa tuswali sala tano usiku na mchana. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sadaqa, amesema kweli huyo mjumbe wangu, kwa hiyo tekelezeni hivyo. Sawa. Kwa hiyo pamoja na maswali mengi aliyomuuliza, lakini hili ndiyo mahali shahid, kwamba ndipo tunapopalenga kwamba swala tano ndizo ambazo zilizofaradhishwa na hakuna zaidi ya hapo katika swala za fardhi. Alhadith, hadithi hii ikaendelea kwa urefu wake. Rawahu Muslim, nayo pia vile vile imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi zote hizi zinaonyesha idadi ya swala tano. Sasa mtu akiuliza, je, hakuna dalili katika Qur'an inayoonyesha hizi idadi ya swala? Ni katika hadithi tu. Wanazuoni rahimahumullah wamefanya istinbat, yani wametohoa kutoka katika aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala amesema, nasemaje aya? Aqimi salata liduluki shams. Ahsant. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda, kama ilivyo katika suratu al-Isra. Kwa maana simamisha sala liduluki shamsi, yani linapotakata jua. Aqimi salata liduluki shams, simamisha sala linapotakata jua. Kwa hiyo hapo wanazuoni wakasema zinaingia swala mbili, sawa, swala ya adhuhuri na swala ya alasiri, zote zinaswaliwa wakati jua safi kabisa. Adhuhuri inakuwa jua linapopinduka, na alasiri jua pale linapokuwa bado Liko hai na jeupe. Kwa hiyo zote hizo ni maana ya duluu ash-shams, kutakata kwa jua. Kwa hiyo aqimi salata liduluki shams ila ghasaqi layl, mpaka giza la usiku. Kwa hiyo giza la usiku hapo inaingia swala ya magharibi na isha. Sawa, zote zinaswaliwa katika ghasaq al-layl. Wa Qur'an al-fajr, yani salat al-fajr, na swali swala ya alfajiri. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, hakika swala ya alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiwa na kuhudhuriwa na malaika wengi kabisa. Kwa hiyo hapo tunakutia kwamba ni swala tano hizo ambazo zimetajwa pia katika Qur'an. Sawa, eh? Kwa hiyo tunaona pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezitaja swala tano, lakini sio moja kwa moja, bali mpaka ufanye mazingatio na urudi kwa maulama. Sasa hapo inawezekana kwamba Mashia wakapata kwamba swala tano, swala ni tatu. Sawa, wasema kwamba pale linapotakata jua moja hiyo na usiku moja na alfajiri moja, kwa hiyo ni tatu. Sawa, kama au kama walivyotafsiri ile fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, wawili na watatu na wanne, jumla tisa. Sawa. Kwa hiyo Qur'ani haitafsiriwi kwa matamshi ya nafsi. Qur'ani inatafsiriwa kwa kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wao ndio walioteremshiwa, wao ndio wanaojua kutafsiri. Tayeb. Na kwa nini ikaitwa Qur'an al-Fajr? Kwa sababu lituli alqira'ati fiha, kwa sababu ya urefu wa kisomo ndani yake. Kisomo kinakuwa ni kirefu mno katika swala ya alfajiri ukilinganisha na hizi swala nyingine. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa hasa ile swala yenyewe ni Qur'an al-Fajr, ni Qur'an al-Fajiri, yani swala ya alfajiri imeitwa Qur'an kwa sababu Qur'an inasomwa kwa urefu zaidi. Kwa hiyo hizo ndio idadi ya swala za fardhi kama ilivyokuja katika hadithi na katika Qur'an, na wanazuoni wamekubaliana juu ya haya. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili inaeleza ala man tajib, juu ya nani zinawajibika hizi swala tano. Nani ambaye analazimika kuswali swala tano? Wanasema wanazuoni rahimahullah kwamba tajibu ala almuslimi albalighi alaqili, swala tano hizi zinalazimika juu ya Muislamu kwanza, sawa, awe ni Muislamu, yani asiwe kwamba si Muislamu. Asiyekuwa Muislamu haiwajibiki kwake swala, bali yeye anawajibikiwa usilimu kwanza, alafu tena hizi wajibati nyingine zitafuatia baada yake. Kwa hiyo inawajibika kwa Muislamu albaligh, tena aliyebaligh, yani ameshakuwa mtu mzima, si mtoto. Alaqil, tena mwenye akili. Inawajibika swala kwa Muislamu aliyebaligh tena mwenye akili, asiwe mtu ambaye hana akili. Ghaira alhaidhi wan nufasa, si mwenye hedhi wala si mwenye nifasi kwa wanawake. Kwa hiyo asiwe mwanamke yupo katika siku zake wala yupo katika 40, hajakoga 40, yani hajamaliza ile damu ya uzazi. Wa yu'maru biha as-sabi, na anaamrishwa kuswali hizi swala tano asabiyu, mtoto. Yani siye kafahamika kwamba inalazimika kwa aliyebaligh, kwa hiyo watoto waachiwe tu, hapana. Ndio maana wanasema hapa wayumaru biha as-sabi, na anaamrishwa kuswali hizi swala tano mtoto mdogo, idha balagha 7 sinin, Anapofikia umri wa miaka 7. Anapofikia umri wa miaka 7, basi anaanza kuamrishwa na kukurupushwa. Kila swala wazee wahakikishe kwamba mtoto ameswali kuanzia miaka 7. Kwa sababu gani? Liyataawada ala taa, ili apate kuizoea ile taa, apate kuzoea ibada, apate kukulia katika mazingira yake mpaka atakapobale inakuwa ni wepesi kwake yeye, tofauti na yule aliyeanza katika ukubwa wake. Kwa hiyo itakuwa tabu pengine kuhifadhi baadhi ya mambo mengine, adhkari nyingine zitampa tabu, pengine baadhi ya vikao vitampa tabu, hatoviweza. Lakini akianza tokea mdogo, basi inakuwa ni jambo jepesi tu, ameshalizoea vikao, zile tashahud na nini zote ameshazihifadhi, kwa hiyo anaendeleza tu. Wakasema pia wanazuoni, wayudrabu alaiha liashr, na mtoto atapigwa bakora, yani atachapwa, liashrin, akifikia umri wa miaka 10. Mtoto akifikia umri wa miaka 10 akiwa hataki kusali, basi mzee anatakiwa amchape, anatakiwa amchape kidogo kwa kiasi ya kumtia adabu, si kumuumiza, sababu dini yetu imekataza kabisa kuumiza na kudhuru, la darara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Kwa hiyo hichi kipigo kinakuwa ni kipigo cha kiasi tu cha kumtia adabu ili aweze kuswali zile swala tano. Kwa hiyo atapigwa bakora kwa umri wa miaka 10. Lihadithi, kwa hadithi inayosema kwamba rufia alqalamu an thalatha, kwamba imenyanyuliwa kalamu, imeondoshwa kalamu kuandika na kusajili matendo, an thalathatin, kutoka kwa watu wa aina tatu. Watu watatu hawa wameondoshewa kalamu yao ya kuandika mema au maovu. Fadhakara minha, akataja miongoni mwa watatu hao, wa ani sabiyi hatta yahtalim, na mtoto mpaka aote, yani mpaka abaligh, yani aote yale mambo yakijitokeziwa. Kwa hiyo mtoto haandikiwi mema wala mabaya, mema yanakwenda kwa wazee wake, sawa eh? Kama alivyouliza yule mwanamke akamnyanyua mtoto akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihadha hajjun ya Rasulullah, je, mtoto huyu anayo hija? Anaweza kufanya hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, walakin ajr, ndiyo, na wewe utapata malipo kwa jambo hilo, yani kumsimamia mpaka akaitekeleza ibada ya hija, basi utapata malipo katika haya, wewe mzee wake. Kwa hiyo mema yale watoto wakiyafanya yanakwenda kwa wazee kwa sababu ya jitihada ambazo wanazifanya katika kuwasimamia, sawa eh? Na maovu ikiwa wazee watachangia kufanya, basi atakwenda kwa wao kiasi, yani kwa kufananisha. Ikiwa mzee anamshajiisha mwanawe kufanya mambo maovu, basi taban mzigo huo utamwelemea, sawa eh? Naam. Kwa hiyo imeondolewa kalamu kutokana na hawa watu wa aina tatu, akatajwa mtoto mpaka atakapoota na wengineo, kwamba mtu aliyelala mpaka amke, mtu ambaye akili yake imetoka mpaka irudi na kadhalika. Naam. Kaendelea kusema waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, muru auladakum bisalati li sab'in, yani waamrisheni watoto wenu kusali wakifikia umri wa miaka 7. Muru auladakum bisalati li sab'in, Waamrisheni watoto wenu kusali wakifikia umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashrin, na wapigeni juu ya sala hiyo wakifikia umri wa miaka 10. Wadribuhum alaiha li'ashrin, na wapigeni, wachapeni kwa kiasi watapofikia umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na watenganisheni baina yao katika malazi. Wafarriqu, na tenganisheni, bainahum, baina ya watoto hao, fil madaji'i, katika malazi. Watoto wasilazwe pamoja. Ndivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea hizo karne zaidi ya 14 zilizopita. Sasa hivi tupo karne ya ngapi? Naam, karne ya ngapi ya Hijiria? Tupo karne ya 15, mwaka 1443 ni karne ya 15. Sawa eh? Kwa hiyo haya ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea wakati huo kwamba watoto wafundishwe kusali, wachapwe kidogo, wakiacha kusali wakifikia miaka 10, lakini watenganishwe katika malazi. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi, ni hadithi ambayo ni hasan na ni sahihi pia vile vile. Kwa hiyo hadithi hii ni tiba katika mambo mengi tu, sawa eh? Hususan haya mambo yanayopigiwa kelele sana, matukio haya ya udhalilishaji. Wakati mwingine sababu inakuwa ndiyo hiyo ya watoto kulala pamoja, pengine kike kiume wote wanalala pamoja, ima ni katika godoro au kitanda kimoja au chumba kimoja, na wakati mwingine hata wa jinsia moja, watoto wa kiume au wa kike, kama uwezo upo, basi ni aula kila jinsia ikawa na chumba chake na kila mtoto akawa na sehemu yake ya kulalia, ima godoro lake au kitanda chake, kama wasaa huo upo. Lakini kama haupo, basi angalau kutenganisha ile wa kiume kwao, wa kike kwao, sawa eh? Angalau. Lakini uwezo ukiwepo ni uzuri zaidi, kila mmoja akawa na sehemu yake ya kulalia, sawa eh? Lakini pia vile vile ni hatari zaidi pengine watoto wakiwa wanalala na wazee wao. Hii ni hatari zaidi pia vile vile eh? Kwa sababu watajifunza mambo ambayo hayastahiki wao kujifunza, hasa wakishafikia huo umri mkubwa. Kwa hiyo ni vyema mtu akajitahidi, hata kama hali ni ngumu, basi ajitahidi kumtafutia mtoto angalau sehemu mbali ya ile sehemu ambayo yeye analala, ili hayo mambo ya udhalilishaji. Na watoto tunasikia kwamba akiulizwa, wewe umeona wapi? Umeona wazee wangu, baba na mama. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana, sawa eh? Kwa hiyo tuzingatie sana masuala haya ili yasije yakasababisha zaidi na zaidi haya maafa ambayo yanayopigiwa kelele. Kwa hiyo biidhnillahi azza wa jalla, tufikie hapo kwa leo. Darsa ijayo tutakuja kuendelea katika shurut as-sala, masharti ya sala na dalili zake. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.